Kwa siku ya nne sasa, wakaazi wa kaunti ya Kisii wameendelea kukosa huduma katika vichinjio viwili vikuu eneo hilo baada ya kufungwa kwa kutozingatia usafi. Halmashauri ya mazingira nchini NEMA ilichukua hatua hiyo na kuagiza soko hilo kusafishwa. Crispin Otieno na taarifa kamili.
Ndiyo yaliyokuwa maamuzi ya maafisa wa halmashauri ya mazingira nchini NEMA walipofika kaunti ya Kisii kufuatia hali mbaya ya mazingira katika kichinjio cha mifugo eneo la Daraja Mbili viungani mwa mji wa Kisii. Maafisa hawa wamefunga rasmi kichinjio hicho, kisa na maana.
This is a slaughterhouse which has been operating here for quite some time. And because of the activities, there are some pollution issues that we have raised with them. But little has been done.
Kufuatia hatua hii, majibizano makali yalizuka kati ya maafisa hao wa NEMA na wasimamizi wa kichinjio.
Tuna condemn.
There is a procedure.
That's the same procedure we have followed.
It's a procedure that we follow.
Yes, and we have also a procedure which we have followed.
Maafisa wa NEMA wamesisitiza kwamba hadi pale kichinjio hiki kitakapotii sheria, kichinjio hiki kitasalia kufungwa.
There will be no slaughtering taking place here. And this has been served to the Directorate of Veterinary Services to ensure that they don't provide the inspection services of meat.
Wakazi wanasema ni muhimu ili kuzuia maradhi.
Wenyeji wanaumia sana kwa sababu tangu juzi hawajakula nyama. Sasa kwa sababu hii ukiangalia huko kinanuka, mazingira sio mazuri sana kwa afya.
Tukiangalia hii kichinjio yetu yenyewe ni chafu. Ukipita hapa utafikiri ni vitu imeozea huko ndani.
Hatua hiyo hiyo vilevile ilichukuliwa dhidi ya kichinjio kimoja eneo la Suneka, swala likiwa bado ni uchafuzi wa mazingira. Katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba usafi wa mazingira yamedumishwa, kichinjio hiki kwa sasa kitasalia kufungwa hadi pale kitakapozingatia sheria zilizowekwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.